Habari ya jioni mtazamaji wangu, natumai ubuheri wa afya mahali popote ulipo na umekuwa na Jumapili njema. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Aliyekuwa gavana wa Kiambu County Mheshimiwa Ferdinand Waititu akizungumza siku ya leo amesema kwamba Wakenya kutoka pale Mlima Kenya watakuwa wanamsupport Kalonzo Musyoka kwenye kile kiti cha urais wakati kura za uchaguzi wa urais zitakuwa zinafanyika pale mwaka wa 2027, na hawako tayari kusupport William Samoei Ruto kwa sababu pale mwaka wa 2022 William Samoei Ruto aliweza kuwadanganya wakaaji wa Mlima Kenya. Na akizungumza amesema kwamba the people of Mount Kenya believe that Kalonzo will be our president in 2027. Kalonzo did not abandon Kenyans. He refused to join Ruto's government and he is now respected. He has the torch. Hayo ndiyo maoni ya gavana ama aliyekuwa gavana wa Kiambu County Mheshimiwa Ferdinand Waititu, na nataka tu nikuchezee kidogo ukanda wa Ferdinand Waititu akizungumza siku ya leo kuhusiana na uongozi wa Kalonzo Musyoka wa urais pale mwaka wa 2027.
Stephen Kalonzo Musyoka, tumekuja hapa kuwatembelea tukiwa tu na ujumbe moja ya kwamba sisi wale watu ambaye tulichagua hii serikali tukiwa kwa UDA, tukiwa mimi niko pale mbele, sisi tunawaambia, na mimi najua nyinyi mlipiga kura kwa UDA, tulidanganywa. Hii tuliambiwa uongo tu kutoka siku ya kwanza, tukaambiwa maisha itakuwa nafuu. Saa hii maisha imekuwa double, imekuwa very expensive. Watu ambaye waliambiwa hakutakuwa na serikali ya mkate nusu, ona tena imekuja.
Mtazamaji, hayo ni maoni tu ya Ferdinand Waititu, lakini sio maoni ya Wakenya wote, kwa sababu Wakenya wengi wanaamini ya kwamba Kalonzo Musyoka hawezi akamshinda William Samoei Ruto kwenye kile kinyang'anyiro cha kiti cha urais cha mwaka wa 2027. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa uwe wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.